Huu ni mwaka wa pili sasa wanafanya, na mimi nimepata bahati ya kuhudhuria mara zote mbili. Mwaka jana nilikuwa hapa nikiongozana na waziri wa utalii, waziri wa biashara na viwanda wakati huo, Profesa Kitila Mkumbo, lakini mwaka huu nimepata bahati mimi ya kualikwa kama mgeni rasmi. Ni tuzo muhimu sana. Tuzo muhimu sana kwa sababu kwanza zinawatia moyo watendaji wetu katika sekta binafsi na sekta ya umma, na ni tuzo ambayo zinawa-inspire wengine. Ukiona mwenzio kwenye taasisi yenu ameweza kutambuliwa mchango wake, ameweza kutambuliwa ufanisi na uweledi wake na taasisi kama hii, maanake na wewe unakuwa na hamu ya kwamba na mimi mwakani ningependa kupata tuzo ya namna hii. Lakini la pili, tuzo hizi ni muhimu kwa sababu sasa hivi kama nchi tunajiandaa, tumesha saini mkataba ule wa soko huu la pamoja Afrika. Katika mkataba ule mataifa ya Afrika yatakuwa na fursa ya kuuza huduma na bidhaa, na pia mkataba ule una itifaki ya movement of labors, watu wafanyakazi wa mataifa ya Afrika kuweza kufanya kazi popote. Tunapokuwa na watendaji wakuu ambao wanasifika kwa uweledi wao, maana yake Tanzania sasa inaweza kuwa shamba la kuchukua watendaji wenye weledi na ufanisi, na mataifa mengine ya Afrika yakawachukua yakenda kuna ni muda mrefu tumekuwa tukilalamika kazi kwenye mataifa, mashirika ya kimataifa, mataifa mengine, wa Tanzania hatupati fursa. Lakini tunapoweza kutambua mchango wa Watanzania wenzetu tukawapa tuzo za namna hii, maana yake na wenzetu watakuja kuangalia Tanzania kuna nini. Tunatoa fursa kwa wenzetu na wao kuweza kuajiriwa kwenye mataifa mengine na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo ni tuzo muhimu zenye zitaenda kuchochea pia ufanisi katika maeneo ya kazi.
Leo hii nina furaha sana kwamba nimetangazwa kuwa mshindi wa jumla kwa maana ya CEO of the Year, kwa maana ya mkurugenzi bora kwa mwaka 2022, na hii ni mara ya pili mfululizo kwa sababu mwaka jana nilikuwa mshindi. Lakini hii ni kutokana na kazi nzuri ambazo benki yetu imekuwa ikifanya, wafanyakazi wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa wateja wetu, na nini kudhihirisha kwamba ile brand ya benki ya CRDB inazidi kukua, lakini katika kufanya kazi ambazo zinaleta maendeleo na kugusa maisha ya Watanzania wengi. Kama benki ambayo inasema ni benki inayomsikia mteja, siku zote tumekuwa tukifanya huduma zetu tukijali zaidi nini mteja anataka kutusikiliza, lakini tumezingatia vile vile upande wa teknolojia. Kupata tuzo hii ni kielezo kwamba kazi zetu zinatambulika. Kwa hiyo tunashukuru sana wateja wetu, tunashukuru sana Watanzania na tunashukuru sana wafanyakazi wetu kwa kazi nzuri. Lakini kwa kupata tuzo hii tumeona washindi ni wengi, inatuonyesha jinsi gani washindani wapo ambao wanafanya vizuri na kutuongeza wigo wa kupata wateja. Lakini inatuunganisha vile vile na wateja mbalimbali ambao sasa wanaweza kutaka kujua benki yetu na kuweza kufanya kazi na sisi. Na siku zote tunasema lazima tu create value ambayo ni sustainable. Hii ni kuhakikisha kwamba benki yetu itazidi kukua, lakini kikubwa zaidi ni kutoa huduma kwa katika sekta zote, kwa wadau wote, kwa maana vijana, akina mama, wajasiriamali, pamoja na kuwekeza katika upande wa kwenye viwanda, lakini na miradi mikubwa ya kimkakati. Na tunafarijika kwamba tumeyafanya haya kutokana na mazingira mazuri ya kibiashara. Kwa mimi kupewa tuzo kama CEO bora inatokana na utendaji mzuri wa wafanyakazi wangu wa benki, lakini shukuru bodi yangu ambayo inatoa miongozo mizuri ya kusimamia benki yetu ili tufanye vizuri. Jambo la kuahidi wateja wetu ni kwamba tuzo hii inatupa chachu ya kwenda kwa wabunifu ili kwenda kuleta huduma zenye tija na kuleta mabadiliko yaliyochanya ambayo yataleta tija kubwa nchini, lakini vile na nje ya mipaka ya nchi. Benki yetu kama mnafahamu, tunafanya biashara hapa Tanzania, lakini vile tuko Burundi na nafarijika sana. Burundi tumefikisha miaka 10, tumefanya vizuri sana. Tuko namba 3 sasa hivi, tunaelekea kuwa namba 1, lakini tunafungua milango DRC Congo, na hii ni kuhakikisha kwamba benki yetu inazidi kutanua huduma zake ili tusaidie Watanzania na wale ambao sio Watanzania wanaotaka kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandaaji wa mashindano haya, lakini washukuru sana wale ambao walifanya nominations kuona nafaa kuwa CEO bora, na niwapongeze washindi wa maeneo yote ambao wameshinda. Niseme tu ushindi tuliopata uwe ni chachu ya kuongeza tija katika utendaji wao na katika utendaji wetu.
Nyingine kwamba tushukuru kwamba mwaka huu kwamba mchakato ulianza toka Januari Tulianza mchakato and then baada hapo tukaanza kutoa ile watu kuweza kuapply. Baada ya kuapply nomination, ikapita stage ya nomination, tukaingia kwenye stage ya screening. Baada ya screening ndio zikaingia kwenye upande wa voting. Kwa hiyo and then from there, baada ya hapo ndio ikafuata process ya ambayo kwamba tuka hand over kwa KPMG ili waendelee na kazi. So mchakato umetokea hapo, KPMG waka advise kwamba what nini kifanyike, na sisi pia tukatoa pia mawazo yetu, and then baada ya hapo matokeo yakafikia hapa tulipokuwa hapo tumefikia kwa siku ya leo. Kwa hiyo napenda kuchukua hizi kwamba nafasi hii kwamba kushukuru kwanza KPMG kwa kufanya kazi na sisi, lakini pia tuwashukuru kwamba wadhamini wa mwaka huu ambao ni Automark Toyota, lakini pia tuwashukuru kwamba the Tanzanite CEO Roundtable, lakini jambo lingine pia tunawashukuru hawa nani ndugu zetu wanaouza vifaa vya ujenzi wanaitwa ABM Afrizania Building Material kwa kuweza kutupa support sana mwaka huu ambao ni kubwa, na tunaona kwamba ni kubwa sana, na bila wao kwamba mambo mengi yasingeweza kwenda jinsi ambavyo tulivyokuwa tuyapange. Lakini pia napenda kutoa msisitizo kwa watu ambao wako apply kwa tuzo hizi mwaka huu wakaweza kuapply kwa ajili ya mwakani. Mwakani tunaanza na mfumo nini, mchakato ni mrefu kidogo, unachukua mwaka mmoja. Kwa hiyo kwamba unachukua watu waanza kuapply, tukishatangaza kwamba application ipo open, kwamba watu wanatakiwa kuanza kuapply. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekosa kwamba pia kwamba sikate tamaa kwamba wanaweza kuapply tena mwakani. Kuna watu wengi ambao walikuwa waweza kuqualify kufika hapa, lakini waliweza kukatwa kwa sababu ya kwamba kwa sababu mbalimbali ambazo za qualification na baadhi ya nini, watu ni wengi, kuna tunahitaji watu 100 kwenye kila nani kwenye ile CEO, lakini kuna watu wengine kwamba upande ule mwingine kwamba wengine walikuwa wali apply, lakini kwamba unakuta sifa zile kama report hawana ile KPI au report kwa MD au report kwa board of directors, kwamba ile lazima watu kwa tunawakata kama wale. Kwa hiyo kama kwa wale ambao wana upgrade kizee career wise wanaongezeka, kwamba mwakani pia tuna encourage wa apply, wasikate tamaa. Kuna zile criteria ambazo tumezitumia kwa ajili ya kufanya vetting. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu hazikukaa kwa mtu sawa, lakini mwakani zikakaa sawa. Kwa hiyo wanatakiwa waendelee ku apply na wakiwa wameweza ku upgrade zile career ambazo nini, zile kazi ambazo wanazifanya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.